Tupo na katibu wa chama cha filamu hapa Zanzibar, lakini pia tupo na mwongozaji wa hizi filamu ambazo unasikia hapo fujo zake zinaendelea. Anaitwa Steve Lino, brother.
Muda mrefu.
Mambo vipi?
Safi.
Hauonekani.
Mambo tu busy hapa na pale.
Pirika nyingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nafikiri ukimya wako na kutokuonana kwa muda mrefu ndio umepelekea mpaka tuione ile project ambayo inatembea mitandaoni saa hii.
Ni kweli. Ndio, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kufanya hiyo kazi ya Mwiga. Ni kazi ambayo imenifanya ni kwa miaka 4 sijafanya filamu. Kwa hiyo ni filamu yangu nyingine mpya na hivi karibuni tutaweza kuiona sehemu tofauti tofauti inshallah.
Labda unawaahidi nini Wazanzibari sasa? Filamu ni kubwa lile ujue. Maana linavyotembea mitandaoni linatutisha.
Kweli.
Unawaahidi nini sasa Wazanzibari kwanza?
Kiukweli upande wangu nawaahidi kwamba sasa hivi tasnia ya filamu imebadilika na watu lazima waweze kusupport va nyumbani, kwa sababu watu kama wasanii wanafanya vizuri, pia watengenezaji wa filamu pia wako wengi na watu wanafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo na imani kwamba kwa sasa hivi tuko vizuri na watu support, kitu kikubwa ambacho mimi nachoomba kwa Wazanzibari.
Tuingie kwenye upande wa baraza la sanaa. No, wewe ni katibu kwenye chama cha wasanii wa filamu ama maigizo hapa Zanzibar. Labda mna mikakati ipi na mipango ipi? Tunamwona Mudi Sule anaenda na nini. Labda mna mipango ipi kumtoa Mudi Sule mwingine?
Kiukweli kwa sasa hivi niseme chama kupatikana kimetupatia manufaa makubwa sana ambayo watu wengine hawezi kuyaona, kwa sababu mpaka sasa hivi naweza kuongea kuna muunganiko mzuri kati sisi na Kenya na tuna mipango ya kuweza kufanya tamthilia pamoja kwa Kenya na Zanzibar. Kwa hiyo kwamba tumeomba sisi mhusika mkuu wa tamthilia atoke hapa pa Zanzibar na tutamtoa katika chama. Kwa hiyo atakuwa ndo next Mudi Sule.
Tuweke wazi.
Kwa hiyo ndo atakuwa Mudi Sule mwingine. Kwa hiyo kuna mipango mingi, mikakati mingi, na hivi sasa hivi tunavyoelekea kwenye shirikisho ndo kabisa tunakuwa hataki masara.
Ukiwa kama msimamizi wa hizi filamu ambazo leo tunakuja kuziangalia muda so mrefu hapa, labda utuambie kwa uchache sana ilikuwaje mpaka idea since day one mpaka imefikia hapa.
Kwanza niwape hongera kwa Soza kwa kuwa na hili wazo la kuweza kusaidia filmmaker wa Zanzibar, kwa sababu hiki kitu tulichokifanya ni kikubwa, kwamba tunapata ni platform kwamba serikali inaweza kutumia sisi katika nafasi tofauti tofauti. Kwa mfano hii ni sasa hivi tunataka kwenda kuhamasisha swala zima la sensa ambayo inafanyika tarehe 23 la mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu sisi kama watu wa filamu kupewa nafasi ya kuandika treatment, baadaye kaandaliwa miswada, baada ya hapo kwenda kufanya filamu, wakatakiwa sasa wale watu waliochaguliwa kwenye hili shindano kutafuta waongozaji wa filamu. Kwa hiyo baada ya hivyo nikapata bahati ya kuchaguliwa kwenda kuongoza hizi filamu, na majaji pia waliniita kuweza kutathmini kazi zangu, wakaziangalia wakasema na vigezo vya kuweza kuongoza hizi filamu.
Labda tumalizie, unawaambia nini Wazanzibari na Watanzania kiujumla kuelekea sensa hapo kesho kutwa tu, lakini pia kuelekea maendeleo ambayo yanakuja Zanzibar kwenye upande wa filamu ama sanaa za maigizo?
Kwanza kabisa hamasa yangu kubwa ambayo naweza kuwapatia Wazanzibari wote tukubali kuhesabiwa, kwa sababu kwenye kuhesabiwa tunataka tutengeneze maskuli, tunataka tutengeneze zahanati na vitu vingine. Hivi vyote hatuwezi kuvifanya kama serikali inakuwa haina takwimu sahihi ya watu wake ambao wapo katika nchi husika. Kwa hiyo inabidi watu wote tuende tukijitoe na tuwe muda wetu, akili zetu, nguvu zetu kwenda kusaidia ili zoezi liwezekane. Na kwa upande wa filamu kama hivi tumeweza leo kuweza kuja kuonyesha filamu hizi ambazo zimetengenezwa na Wazanzibari, kuanzia productions na kila kitu ni sisi wenyewe binafsi, kwaone kwamba sisi tumekuwa hapa tulipotoka, sasa hivi tunaenda kuelekea kwenye ngazi nyingine za kimataifa. Hata hizi kazi zimeandaliwa kwa process za very very professional. Wanza unaandaa treatment, unaandaa mswada, tunaenda kurekodi, tunafanya post production. Ni kitu ambacho yani sio kawaida, na hata pia waliokuja hapa kuja kuangalia leo wataweza kuona kitu kilichofanyika. Asante sana.
Asante na wewe pia.
Asante pia.